Naamini kabisa Roho wako yuko nasi mahali hapa Bwana, na hata vile vile umeleta ujumbe na tunaupokea ujumbe huu ambao unatoka katika kitabu kile cha Warumi. Bwana wangu, sijui ni kwa nini umenipatia hiyo, lakini una sababu zako ambazo haziwezi epukika, na mimi sina budi nitalisoma neno hili likitoka kwa Warumi 8 kuanzia 31. Kuna kitu Mungu amenenea hapa. Ni vizuri tusikie sote. Najua utawahi sikia, lakini sasa hii imeletwa kwa ajili yako wewe. Tukiwa tunaendelea na hili neno, andaa tu sadaka yako kwa sababu ya wakati. Nakupa hiyo time nzuri.
Kwa jina la Yesu. Bwana Mungu ukombolewe, upiganiwe, uombee jamii zako wote kwa ajili ya familia yako, maisha yako, watoto wako, na kila roho inayoinuka kinyume chako na kukupiga vita ikashindwe na kupotelea mbali, ukapokee kipawa cha kuomba na kuendelea juu ya maisha yako, na kila roho yoyote inayoinuka ya giza kinyume chako ikaondoke na kupotelea kabisa katika jina la Yesu, kwa sababu ya nguvu zinazowekwa ndani yako, nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, hakuna nguvu za uchawi zitakaa tena katika mwili wako ama kwa anga yako, kwa maana Mungu ni nuru na nuru haiwezi ambatana na giza. Basi giza ikaondoke na nuru ikatawale, nuru ikatawale kwa njia leo, nuru ikatawale kwa njia sasa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Haya.
Kuna taarifa kwamba kuna mtu amepoteza pochi yake na kuna sadaka ndani, na maombi yaliyopita ni ya Roho Mtakatifu. Angalia mahali kama unaona pochi, angalia hizo pochi huko. Kuna hiyo Asha hapo ako na pochi. Kuna mwingine kule nyuma ako na pochi. Usinipite Mwokozi, sikie Bwana, Mwokozi wengine si mia. Biblia. Kuna Biblia mahali mnaona ambayo si yako? Biblia na pochi, alafu kuna pochi nyingine kizuri hichi. Yesu nisikie. Ah, hii haina mtu mwenye ameenda. Ama ni huyo aliye hapa? Muone kama ndio huyo. Ah? Hebu tuangalie pochi hapo mwenyewe anatafuta. Ah? Kuna watu wametoka nje. Wakati wa maombi usiruhusu mtu kutoka nje, anaweza chukua chochote. Lakini pochi iko hapa. Hata Roho Mungu ananiambia iko hapa.
Hakuna, ameisha. Nikitaka nikichukua kule.
Angalia tu hapo.
Yapo.
Hapo chini hapo, kwa hiyo chini ya meza hapo. Hakuna pochi. Hapo chini. Basi acha tuombe kwa ajili ya hiyo sadaka. Yes. Mfalme Mfalme, Mfalme Yesu, nakuinulia dhabihu zetu Bwana, sababu ni wewe tu tunayekutolea. Sisi katika roho zetu tunajua tunakutolea wewe kabisa. Na iwapo pesa hii Bwana tunaenda kuitoa, Mungu wangu ukaweze kufikie, kwa sababu ni roho imeamua kukutolea, na tunafuata amri yako, kwa sababu ulisimama katika madhabahu ukatazama kile chondo cha madhabahu, ukaona watu fulani wakiendelea kutoa dhabihu zao, mpaka ukatuletea mama mmoja ambaye uliguswa naye tena katika hali ile ile. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume pia 10 na Kornelio, ukamkumbuka maombi yake pamoja na zaka zake. Kwa kukutolea unajibu. Naomba ukaipokee sadaka hii kwa yule aliyekutolea fungu lake la kumi, yule aliyekutolea sadaka zake, yule aliyetoa kwa ajili ya boma lake, yule aliyetoa kwa ajili ya maisha yake, yule aliyetoa kwa ajili ya huduma yake, yule aliyetoa kwa ajili ya uponyaji. Sadaka ni vile ambavyo roho yake mwenyewe anajua anatolea nani. Lakini fungu la kumi Bwana hilo umeliandika tayari, halina mambo mengi, ni juu ya ulinzi na utetezi na kupiganiwa vita, kwa sababu ya kwamba Bwana. Lakini tunapokutolea Bwana ni njia moja ya kufunguliwa milango za baraka na kupata amani, na ndio maana tuko hapa Baba yangu, na tumefika katika kipindi hiki cha kwenda kukutolea. Basi tunaleta dhabihu zetu katika madhabahu yako Bwana, ukazipokee na ukazinenee. Na unajua Baba, utakapoenda kuinenea, umenenea mimi ninayetoa, umenenea Bwana mimi niliyetoa. Ndio maana ulipomnenea Nuhu, Bwana, Nuhu alibarikiwa na akapata amani kwa sababu ya vile alivyokutolea. Basi mnenee yule baba, mnenee yule mama, mnenee yule binti, mnenee yule kijana, mnenee yule mtoto, sawasawa na tamanio la moyo wake, sawasawa na kila anachokutolea, sawasawa na kila alichoazimia ndani ya roho yake. Maana katika roho yake kuna mambo na hana mwingine wa kumweleza ni wewe. Amekueleza kwa kukuchezea, amekueleza kwa kukusikiliza neno lako, amekueleza Baba kwa kukuomba. Sasa anakueleza Baba kwa ajili ya kwenda kukutolea. Pokea hii sadaka. Na ukipokea hii sadaka umepokea roho yake, maana roho ndio inayetoa Bwana. Na ukipokea roho yake Baba, ukibariki unabariki roho yake, kwa maana mwili ni roho. Mwili bila roho hauwezi kukaa. Kwa hivyo roho ikiwa na amani, mwili wote unapata amani. Roho yake ikiwa na mafanikio, mwili wako wote utakuwa na mafanikio. Bwana wangu anakutolea katika moyo mzuri, bila kulazimishwa na mtu, anajua anamtolea Mungu. Basi kule ambapo Bwana yeyote atakayeenda kuipokea sadaka, kwa sisi tunaotoa hatuna hatia, adhabu yake iko kwao, kwa sababu haiwezekani ya kwamba sisi tung'ang'ane tujue tunamtolea Mungu afu mwingine atumie na vitu vyake vingine. Naomba maombi haya kabisa kwamba Bwana, sadaka si kitu cha kuchezea. Belshaza alikufa kwa ajili ya hiyo kuchezea vitu, na kwamba Baba tunajua tunatoa kwako, kwa maana tunachohitaji ni baraka, tunachohitaji ni kuona wewe Bwana ukitutembelea. Tunahitaji Baba miujiza yako ikatendeke juu yetu, kama vile wana wa Israeli walivyokutolea na ukawanenea na ukawabariki, na limekuwa taifa teule kuliko mataifa yote. Asante Bwana kwa kuwa umesikia. Sasa mioyo yetu iko tayari kwenda kukutolea Baba, ukazipokee roho zetu zinakwenda kukutolea, na ukazibariki na ukazitendea amani na ukazitendea haki. Pokea sifa zote na utukufu wa jina lako, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai sote tumeomba na kuamini, amen.
Hiyo. Muli wacha kupita hiyo.
Amen.
Mwangaji.
Nifike mbinguni nikamwone Eliya. Nifike mbinguni nikamwone Baba. Nifike mbinguni nikamwone Yesu. Nifike mbinguni nikamwone Baba. Nifike mbinguni nikamwone Saka. Oh, nifike mbinguni nikamwone Yesu. Oh, nifike mbinguni nikamwone Eliya.
Fire, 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 fire. Oh, kule mbinguni, kule mbinguni. Kule mbinguni nitaona Masia, kule mbinguni nitaona Ibrahimu, kule mbinguni nitaona na Eliya, kule mbinguni nitaona na Isaka, kule mbinguni, kule mbinguni, kule mbinguni. Sema. Ozana na lola, na lola. Ona lola litaniko, na lola. Ona lola litanima, lo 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 lo. Lo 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 lo. Aya twende. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Bahari acheni nyinyi leo. Aya ya ya ye. Vile niko hapa leo nakupa utukufu na shangwe. Kanisa, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Hawa mama, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Wamama, wazee wote wa Yerusalemu, mpeni Bwana. Vijana wote wa Yerusalemu, mpeni Bwana wangu. Mupe Bwana, mupe, mupe, mupe Bwana, mupe. Mupe Bwana, mupe. Mupe Bwana, mupe. Mupe Bwana, mupe.
Dakika kidogo tu. Huu ujumbe sita wa nakupatia uende ukajisomee. Sawa? Nisaidie na naitwa Mama Maombi. Mama Maombi, makofi yake yako wapi? Amen. Hii ujumbe kwa dakika kidogo sana nimepewa kwa sababu yako. Hata sikuwa nimewandika hapa. Basi. Nimepewa tu sahihi ile after maombi. Sasa huenda kama kuna kitu mtu amepokea, kama kuna Mungu anataka kumtia moyo mtu fulani. Ni muhimu sana. Nimesema Warumi. I think nimesema Warumi 8. Kuanzia verse 1. Thank you. Hebu twende hapo. Mungu, neno hili ni lake mwanzo na hata mwisho, kwa maana maneno yote yako katika kitabu hiki ni yake. Basi ametakasika na amebarikiwa, na mtumishi wake atamuongoza yeye mwanzo na hata mwisho katika jina la Yesu. Sawa.
Amen.
Ndio.
Kitabu ni cha Warumi 8 kuanzia mstari wa 31.
Yeah. Ndio.
Inasema, basi tuseme nini juu ya hayo?
Sema. Basi anasema tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Yeah. Oh. Sema amen.
Amen.
Biblia inakupa wazi, yaani ufunuo huu unakupa wazi. Yaani Mungu akiwa juu yako. Unajua anazungumzia watu wa aina gani? Wale wanaomwamini Mungu yule aliye juu yao. Azungumzi mtu asiyemjua Mungu. Mtu asiyemjua Mungu ana hofu. Hata anapoona vita ana hofu. Haleluya. Sasa Mungu yupo juu yako. Haleluya.
Amen.
Jamani, hivi wewe nikuulize, Mungu akiwa juu yako, ni nani anaweza kupinga lolote kwako? Nani anaweza kukushinda wewe? Labda uwe na hofu. Hebu anza tena urudie hapo vizuri.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi
Mungu
ambayo pengine unapitia, ambayo pengine unasemwa, ama unarogwa, ama unapigwa vita kwa watoto wako, ndoa yako, ama ujana wako, whatever, sijui ni nini unachopitia wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Ni kama anakwambia usihofu juu ya hayo. Unajua kuna mahali hapo hapo 8 na 8 18. Hiyo hiyo Warumi nadhani hiyo kuanzia 18 inazungumza kuhusu mambo ya kwamba sijui, hebu twende, inaongea vitu kama vita fulani ama mambo fulani hivi kwamba kitakachonitenga kama hiyo.
Amen.
Ya, hebu twende.
Warumi 8:18 Inasema, kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa.
Sema. Aha. Unaona? Kuna hali unapitia. Lakini ile hali unapitia lazima uwe na Mungu.
Amen.
Kuna hali unapitia na ile hali unayopitia lazima uwe na Mungu. Ndio maana useme kama vile hilo neno linavyosema.
Amen.
Zungumza kwa watu wanaomwamini Mungu.
Amen.
Maandiko yanasema majaribu hayana budi kuja. Yanakuja kwa nani? Daudi alijaribiwa sana. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja. Sijui kama mnamjua. Ni nani alipitia mateso mpaka akaachwa na mke wake?
Ayubu.
Pake marafiki wakamtenga. Mke wake wa karibu akaachana naye. Wow. Yes. Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi?
Ni uchawi. Oh, kumbe ni vifungo lolo. Sema ni marafiki yo. Ni maneno yao.
Kuna vita vinaweza kuja ili vikutenge na Mungu, lakini kama unafahamu neno hili, wajua vita siku zote huwa ni vya muda mfupi, huwa vidumu. Ama hujui? Wangapi wamegonjeka? Kwa wagonjwa, hata mimi nishawahi kuwa mgonjwa. So karibia nyote. Ulibaki kuwa na magonjwa. Sometimes nikisoma ile historia ya Ayubu naifikiria kama ingelikuwa ni mimi hapa. Saa zingine huwa naifikiria kama ingelikuwa ni mimi hapa ningechukua uamuzi gani Joni? So tusemezane sote, tusidanganye. Kama tungekuwa ni sisi tungekuwaje? Lakini mimi naweza sema kwa kipindi ambacho nilicho nacho kwa sasa naweza toboa. Lakini si kile cha nyumba.
Amen.
Lakini kwa sasa hichi cha sasa naweza toboa tena vizuri sana. Yaani natoboa. Hata natoboa hata maneno yenu sinatoboa.
Amen.
Kwa hivyo hata hiyo pia natoboa. Tena ile natoboa rahisi sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu amenihakikishia kwamba ni mtumishi wake, si ndio?
Amen.
Mimi siogopi.
Ndio.
Ayubu alipitia. Hivi Mungu anaweza hakikisha kwamba wewe ni mtu wake kulingana tu na roho yako na vile unakaa na vile unawaza na vile unakaa na tabia zako, una uhakikisho kwamba Mungu anaweza hakikisha shetani kwamba hata kumaliza. Sasa unanipigia makofi ya nini? Unajua mahali pa kupiga makofi hapa. Hizo unapiga makofi na sasa hiyo sijui sijibu. Nimeuliza swali ya kwamba katika akili zako wewe umepokea mafuta mapya, umepokea. The moment kila siku tunapoomba niliwafunza kitu. Kila wakati unapoomba kuna vitu vingine vinaingia ndani yako. Kuna kitu najikuta ya kwamba niko different. Kuna uzito fulani Mungu ameuondoa, ameweka kitu chake.
Amen.
Sasa nasema hivi kwa ukweli kabisa, yani mbingu kwa hili shoti yani kulingana na vitabia ulivyo navyo na mawazo ulio nayo na zile chembe chembe za DNA ya kabisa, una uhakika kwamba wewe ni shetani akikuja kwako atakuacha kama vile alivyomwacha Ayubu akashindwa, ama atapita na wewe? Atapita na wewe? Sijasikia. Atapita na wewe? Mtashinda. Ni wangapi walikwazwa hapa kuja kanisani? Kwazo tu peke yake. Wewe. Unajua sasa.